Bwana Yesu apewe sifa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka uchukue dakika chache tu uambie Mungu asanti kwa tarehe ya leo. Ambia Mungu asanti kwa mwezi huu. Ambia Mungu anastahili kuabudiwa milele na milele. Kwa yale ametenda ni mambo makuu. Amekupa uhai, unatembea, unapumua. Ni wengi wamefariki, sio kwamba wamemkosea Mungu. Ni wengi wako very maututi, sio kwamba wamemkosea Mungu. Ni wengi wako katika vifungo, wamefungwa gerezani, sio kwamba wametenda dhambi kukuliko. Nasema ni huruma za Mungu zimetuma uwe jinsi ulivyo. Wengi waliekelewa makesi za uongo wakajipata gerezani. Wengi wamefariki, wengi wako hospitali, wengi wamepoteza hata fahamu zao, wengi wamejisahau hata wajui majina yao. Wewe uko mzima, sio kwamba umempatia Mungu kitu, sio kwamba unajua kuomba sana kuwaliko, sio kwamba umefuata njia ya Mungu sana, sio kwamba unajua neno lake sana. Nasema ni kibali tumepatiwa na Mungu. Nasema ni huruma za Mungu zimetuma tufike wakati huu na masaa hii. Ni wengi walikuwa wamepanga wafike tarehe ya leo, lakini hawayuko tena. Mshukuru tu Mungu, ambia Mungu asanti kwa kibali ya leo. Asanti kwa pumzi unayopumua. Asanti kwa hali unayopitia. Jifunze kumshukuru Mungu kila wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu amekupatia chance ingine, sio kwamba ukule tu na ulale, ili utubu dhambi zako, maana sisi ni wenye dhambi na Mungu ni mwingi wa rehema, sio mwepesi wa hasira. Tubu dhambi zako, ni kwa sababu Mungu hafurahishwi na vifo za watu waovu, maana najua ukikufa ukiwa mwenye dhambi hamtaonana na yeye. Kwa hivyo ambia Mungu asanti na pia utubu dhambi zako, maana Mungu sio mtu naye sio mwanadamu. Mawazo yake sio kama yetu, njia zake sio kama zetu. Anakuwazia mawazo mazuri kila wakati, kila dakika. Ambia Mungu unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, Bwana wa majeshi, Mungu uliyeumba na ukuumbwa.